Tunapokuwa tunazoea katika maeneo yote ya maboga, lakini ukiangalia sehemu ambayo imepandwa hii hakuna nafasi ya kupanda kitu kingine chochote, maanake ardhi yote imekava.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Lakini design ambayo imetengenezwa kwamba leo tunazalisha maboga, lakini huku ndani yake kuna bustani nyingine zinaendelea.
Yes sir. Kuna bustani greenhouse.
Hatukuathiri ardhi ya aina yote kwa muundo huu au kwa mfumo huu.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Sawa sawa. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri.
Maanake kama tutakwenda hivi, maanake lishe yetu ama madude ni biashara nzuri sana. Kwa hiyo tutapata kuitangaza, tutaweza kuwaconvince viongozi waone muhimu mtu ana bustani yake nyumbani, iwe ni sababu ya kuweza kuona kwamba ni namna gani tunaweza kusaidia vijana wetu kujisaidia na sisi wenyewe.
Sana sana. Yes. Ndio. Ili nashukuru.
Ndio nimesema kwamba hapa sasa kama ni mshindi, mimi namuona kwamba JKU mimi natoa alama za jumla kwamba
Hamna shida.
Mheshimiwa Kamanda, ushatupiga bao na mapema.
na tunatarajia Mwenyezi Mungu,
Nashukuru Mheshimiwa Waziri.
Hongera kamanda, hongera.
tunatarajia Mwenyezi Mungu akipenda Mheshimiwa Rais atakuja,
Yes sir. Yes sir.
Hongera.
atakapokuja kutufungia eneo hili nalo tujiandae kwamba tutafanya,
Ndio Mheshimiwa. Ndio basi
Hongera.
tutashawishi kwamba nayo aje afike hapa. Lakini jingine ambalo niseme kwamba ni shauri, kwa sababu muda bado tunao, tusiliguse hata moja tukalichomoa, yabaki kama yalivyo, tuweke kila mtu ajashuhudie, kwa sababu unavyoambia watu tunalima kwamba kila mtu anaona kama ni uchawi uchawi fulani, lakini huu ndio uhalisia ulivyo.
nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Yes sir. Ndio. Okay sir. Kama yalivyo ya. Nashukuru Mheshimiwa Waziri. Ndio. Yes, nakushukuru Mheshimiwa.
Kwa hiyo kamanda, mimi binafsi nikupongeze wewe na timu zako zote kwa kazi kubwa ambayo unafanya.
Yes sir. Nashukuru Mheshimiwa Waziri.
Maonyesho yetu hapa, ukiangalia mtu akija eneo la JKU, ndio nilikuwa sitaki kuja hapa, naambia mimi hapa wananitosha.
Yes sir. Ndio.
Kamanda ananiambia utajikosesha fursa, bora tuende huko ndani.
Ndio. Ndio. Uingie huku. Nashukuru Mheshimiwa Waziri.
Nilipokuja tukasema bora mwite kamanda kama yupo, tuje tuyatamke kwa pamoja.
Asante.
Hawa vijana wamefanya kazi kubwa, lakini kwa kweli jeshi lako liko imara, linaendelea kwamba tuongeze tu, tunaomba serikali, Mungu ajalie tuongeze tu ile nafasi ya kuwachukua vijana wengi zaidi.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Nashukuru Mheshimiwa Waziri. Nashukuru Mheshimiwa Waziri. Nashukuru Mheshimiwa Waziri.
Maana kila unapokwenda vijana wanaingia huko, akitoka tunapata mtu wa kutumia katika jamii.
Yes sir. Anapata. Nashukuru Mheshimiwa Waziri.
Kamanda, nashukuru sana, mimi nilikuwepo, tulifanya, lakini kwa kweli nguvu ambazo mnakwenda nazo sasa hivi, mimi nikubaliane kwamba mlitupiga bao wakati wetu.
Yes sir. Nashukuru Mheshimiwa Waziri. Yes sir. Nashukuru.
Asante sana.
Basi na mimi Mheshimiwa Waziri nikushukuru kwa niaba ya JKU, na mimi nakuahidi haya ni maonyesho, lakini nimeshawaambia watendaji wangu kuwa sisi kwa sababu ni walezi wa vijana na tunawafundisha, tusiishie maonyesho tu.
Asante sana. Ndio. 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 Ndio.
Nataka niombe kwa sababu hili eneo ni lako, sisi mwaka mzima tuwepo hapa na tufanye hivi.
Ndio. Ndio.
Hilo naliomba kwako, mturuhusu.
Maeneo kushapata mengine. Yaani wewe kama ukihitaji wewe niambie tu.
Kwa hilo ndo naloliomba. Nataka sisi
Basi patiza hii muda mimi nipo nimalizie nikuweke mambo sawa.
isiwe kwa ajili ya maonyesho tu.
Haina shida.
Nataka mwaka mzima vijana tuwafundishe, basi wajifunze vitu kama hivi, kwa sababu tunaweza Wazanzibari kufanya vitu kama hivi.
Nyinyi semeni mtakachomkifanya hapa, mimi kwa wakati huu tumalize kabla sijamaliza hapa niweke mambo sawa.
Yes sir. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri.
Najua tukisheka saini hapa hakuna tena cha kubadilisha tena hapa.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Yes sir. Nakushukuru sana.
Tutakuwa